Changamoto ya ukosefu wa chumba maalum cha kujihifadhi pamoja na taulo za kike kwa wanafunzi imetajwa kuwa ni moja ya sababu inayopelekea ufaulu duni na mahudhurio ya wanafunzi kuwa madogo. Hali hiyo imekuwa ikisababisha wanafunzi wa kike katika maeneo mengi hapa nchini kushindwa kuhudhuria masomo yao, kama ambavyo wanafunzi wa shule ya sekondari Songa iliyopo wilayani Muheza wanavyoeleza.
Kwa kweli hapo awali kabla hizi taulo hazijakuja, wanafunzi wengi hasa girls hawakuwa wahudhurii vizuri darasani. Wengine pia wanashindwa kujibu hata maswali kutokana na periods kukuta darasani hawana, yaani taulo hawana. Kwa hiyo tunashukuru sana wazazi kwa kuwa wametuletea hizi taulo. Girls wengi nahisi ufaulu pia utakuwa unaongezeka darasani, watakuwa wanahudhuria vizuri darasani, watakuwa wanajifeel comfortable kutokana na pale hawakuwa na hizo pads.
Changamoto tunazokutana nazo hapa shuleni katika swala zima la kujihifadhi ni kwamba hatuna sehemu maalum ya wasichana kujihifadhi, hasa wakati wa masomo tunapokuwa darasani. Ina maana kitu kama hicho kinapokukuta ukiwa darasani, inakubidi utoke darasani urudi tena bwenini ndio ukajihifadhi huko. Bado unapofika huko bwenini pia kuna changamoto. Shule yetu ina changamoto ya maji. Na kipindi kama kile ni kipindi ambacho sisi kama wasichana tunatumia sana maji kuoga nini, kujisafisha hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni maji.
Kutokana na changamoto hiyo, wanawake wilayani Muheza wameweza kuungana kwa pamoja na kuwasaidia wanafunzi wa shule ya sekondari Songa na Masuguru taulo za kike zaidi ya 400 ili kuwawezesha wanafunzi hao kuweza kuhudhuria vizuri madarasani. Vije Mfaume ni afisa maendeleo wa halmashauri ya wilaya ya Muheza, anasema kuwa ugawaji huo wa taulo za kike utakuwa ni suala la mwendelezo ili kuwapunguzia wanafunzi wa kike adha inayowakabili.
Wanafunzi wengi tulipata malalamiko, wanafunzi wengi wana uhitaji huo, wanatumia njia za asili mno ambazo nazo zinakuwa zinakaribisha maradhi mbalimbali, hasa yanayohusu masuala ya usafi wa mwanamke. Baada hapo tutaendelea kuhamasisha wanawake wote katika wilaya yetu kuanzia ngazi za vijiji kule mpaka kwenye kaya, waone umuhimu wa kuweza kuwapatia watoto wa kike hizi taulo ambazo zitaweza kuwafanya wajisikie vizuri, wasome, waweze kuweka mkazo kwenye masomo.
Licha ya kutekeleza sera ya elimu bure, serikali ya awamu ya 5 imejikita katika kuweka mazingira sawa ya uwezeshaji kwa wanafunzi wote kupata haki ya kupata elimu bora. Amina Omar, Tanga.